Kwenye haya maisha tunayoishi tunaongozwa na sauti. Kuna sauti tunazozisikia na kuziamini na kuzifuata kule ambako zinatupeleka. Kila kitu ambacho mtu anakitenda kwenye maisha yake, anakitenda kwa sababu kuna sauti ameisikia ikimshawishi aweze kukitenda. Mawazo ambayo mtu anayawaza, anayawaza kwa sababu kuna sauti ameisikia ikimkonvinsi kuweza kuwaza hayo mawazo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba sauti tunazozisikiliza ndizo ambazo zinaamua hatma za maisha yetu. Sasa swali la msingi ambalo nataka uweke pause uweze kujiuliza ni kwamba wewe unaongozwa na sauti gani? Wewe unasikiliza sauti gani? Wewe unaamini sauti gani? Kwenye hii episode nataka tuzungumzie aina 8 za sauti. Aina 8 za sauti ambazo zinaongoza maisha ya watu. Na wewe utakuwa na kazi ya kuchekecha ili uweze kujua ni sauti gani unahitaji kuweza kuzisikiliza ili kujihakikishia usalama na kufika kule ambako unataka kwenda. Sauti ya kwanza ambayo watu wanaisikia ni sauti ya Mungu. Mungu huwa anaongea na watu wake. Mungu huwa anaongea na watu wake, anawaongoza kuweza kujua nini cha kutenda, nini cha kufanya, wapi pa kwenda. Mimi recently nakumbuka nilikuwa na muuliza Mungu anipe ufunuo kuhusu njia ya kupata utajiri. Nikapata andiko kutoka kwenye Biblia kwenye kisa fulani ambacho Petro alikuwa ametakiwa kuweza kuvua samaki muda wa mchana na akapata samaki wengi kuliko ambavyo amewahi kuwapata kwenye maisha yake yote. Lakini siri iliyoko nyuma ya ule muujiza ni kwamba kabla yeye kupewa yale maelekezo ya nini cha kufanya, alitakiwa kutoa service. Kwa hiyo nikawa nafundishwa na Mungu kwamba ukiwa unahudumia watu, unatengeneza njia ya kupata mafanikio ambayo haifeli. Na nilipokuja kustudy wafanyabiashara tofauti tofauti duniani, nikaja kuthibitisha kwamba everybody ambaye amefanikiwa kwenda juu na kubaki pale siku zote, speaking of Bill Gates, sijui muongelee Bakhresa au muongelee Mo Dewji, wote ni watu wa service. Wanahakikisha wanahudumia wale watu ambao wanawafanya wakae mjini, wanahudumia wale watu ambao wananunua bidhaa zao. Kwa hiyo Mungu huwa anaongea na watu wake. Kuna namna ambavyo anaweza akazungumza na wewe, anaweza akazungumza na wewe kupitia maandiko, anaweza akatuma mtu aweze kuzungumza na wewe, anaweza akazungumza na wewe kupitia matukio na mazingira ambayo yanatokea kwenye maisha yako. Lakini Mungu ana sauti yake ambayo watu wanaweza kuisikia. Na ni muhimu sana uweze kujifunza kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu unapoisikia sauti ya Mungu kuna uwezekano vitu ambavyo ungehitaji miaka 10, 15 kuweza kuvipata, ukatumia miezi 6 tu kuweza kuvipata. Unapoanza kuisikia sauti ya Mungu, kuna mpenyo mkubwa unaweza ukatokea kwenye maisha yako. Kuna uwezo wa kuweza kubadilisha mambo kwa haraka. Lakini pia kitu kingine, ukiisikia sauti ya Mungu unakuwa na ujasiri na uhakika wa kiwango cha juu. Sauti ya pili ambayo watu wanaisikia ni sauti ya shetani. Kuna watu wanasikia sauti ya shetani. Wewe unafikiriaje kwamba mwizi anawezaje kuingia kwenye hiyo nyumba na kwenda kuiba? Kuna kasauti anakasikia kanamwambia, wewe ingia kwenye hiyo nyumba, watu watakuwa wamelala, ruka hapo, vunja, ingia, nenda kaibe. Mwingine unakuta amejikuta yuko baa amelewa ndui, kuna sauti alisikia anambia, wewe mzee, acha hayo mambo. Leo umepiga kazi weekend yote, kaupe mwili pole. Sasa mwili pole unatakiwa kuupa nini? Unatakiwa uende ukapate moja moto moja baridi. Kwa hiyo mdogo mdogo jamaa huyo anajiongoza, anaenda hadi baa. Sasa unawezaje kutofautisha hizi sauti mbili, sauti ya Mungu na ya shetani? Always sauti ya Mungu itakuongoza kwenye mambo sahihi, kwenye mambo salama ambayo yana manufaa kwa ajili ya maisha yako. Lakini sauti ya shetani itakuelekeza kwenye vitu ambavyo pengine vinaweza vikakupa raha, lakini mwisho wa siku havina manufaa yoyote kwako, vimebeba uangamivu wa maisha yako. Sauti ya tatu ni sauti ya matukio yaliyopita. Hii ni moja kati ya sauti za hatari sana ambazo unatakiwa kuweza kuzijua na kuweza kudeal nayo. Kuna watu Maisha yao yanaongozwa na matukio yaliyopita. Kuna mtu amewahi kuexperience umaskini wa kutupa, na sasa hivi kitu pekee ambacho kinamtesa ni sauti ya matukio yale ya umaskini. Kila ambapo anajaribu kufanya kazi na kuingia kwenye fursa mbalimbali, umaskini unamwambia aisee, pesa hazitoshi, usijaribu hicho kitu, utafeli, utapoteza, rizika na hivyo hivyo ulivyovipata. Kuna mwingine unakuta labda yeye alifawi kufanyiwa matukio ya ukatili, pengine labda alipitia situation ya kusalitiwa na mwanaume wake. Kwa hiyo sasa hivi kila anapokutana na wanaume, sio kwamba wanaume wote ni wasaliti, ila kutokana na lile tukio la usaliti, lile tukio linaendelea kumuhubiri, linamwambia wanaume wote ni mbwa, wanaume wote ni wasaliti. Kwa hiyo huyu mtu kafanya maamuzi ya kuto kuolewa, ya kuto kujaribu hata kutengeneza mahusiano na watu wengine wanaokutana nao kwa tukio ambalo alifanyiwa na mtu mmoja. Sauti ya matukio mara nyingi huwa inapoteza watu, mara nyingi huwa inawanyima watu capacity ya kuweza kufurahia wakati walionao kwa sababu ya mambo ambayo yamepita. Ni sauti moja ya hatari sana, wanatakiwa kuwa makini nayo ili kuweza kujiamini na kutengeneza uwezo wa kudeal na maisha. Sauti ya nne ni sauti ya watu. Watu wana sauti. Kuna watu huwa wako bize kusikiliza watu wengine wanasema nini kuhusu wao. Hajikubali mpaka wamkubali, hajiamini mpaka wamwamini. Akifanya jambo anaenda kusikiliza watu. Jamani mnasemaje? Mmeniona pale? Nini? Mnaona hii, mnaona. Mwisho wa siku huyu mtu lazima apotee, kwa sababu kuna msemo mmoja wa Kiswahili wanasema mbwa ambaye anapigiwa miruzi mwingi anapoteza uelekeo. Kama utakuwa unasikiliza maoni ya kila mmoja, mwisho wa siku utajikuta unapotea. Watu hawapaswi kukuongoza, wewe unapaswa kuongoza maisha yako kwa kile ambacho unakiamini. Watu wataungana na wewe kutokea kwenye wewe. Lakini kama utajaribu kutengeneza maisha yako kutokana na watu wengine wanaongea nini kuhusu wewe, utakuwa una hatari sana kwenye mambo yako. Kuna watu wengine not necessarily wanaenda kuomba ushauri kwa watu, lakini yeye kila kitu ambacho anakifanya kwenye maisha yake kinatokana na story ambazo anazisikia kwenye maisha ya watu. Utakuta mwingine sasa hivi labda alikutana na fursa ya kwenda kufanya biashara ya nafaka, lakini kwa sababu alienda kuwauliza washikaji zake wawili watatu, akamwambia mwanangu, hiyo biashara sio. Basi huyu mtu aliachana na ile biashara, hakujaribu kufanya kitu chochote kwa sababu ya kusikiliza sauti ya watu. Sauti ya tano ni sauti ya akili zako. Akili zako zinazungumza na wewe. Jambo moja la kipekee kuhusu akili nimelisikia hivi karibuni. Mtu mmoja alisema, Mungu alikupa akili ili yeye apumzike. Kama asingekupa akili angekuwa anatakiwa kuwajibika kukufanyia kila kitu, kukuvalisha, kukulisha, kukuongoza, sijui kufanya nini, lakini amekupa akili ili uweze kumanage maisha yako na kuweza kujiongoza. Sasa hatari ni kwamba kuna watu hawatumiagi akili zao. Yaani anafanya mambo yote lakini akili yake kaiweka mfukoni. Akili yako inatakiwa kuwa na akili, inatakiwa kuwa imeshiba, inatakiwa kuwa imejaa ili iweze kukuongoza. Kama kuna kitu cha kipekee Mungu amempa mwanadamu, Mungu amempa mwanadamu akili. Mnyama hana akili. Ule ufahamu, utashi wa kuwa na akili wa kuweza kujua nini ni cha kufanya, nini si cha kufanya, wapi niende, wapi nisiende. Mnyama hana hiyo. Mnyama ilivyo ndivyo ilivyo, kule anakokwenda ndiko anakokwenda, lile linalotokea ndilo linalotokea. Lakini mwanadamu ana capacity ya kuweza kuchekecha. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha unawekeza kwenye akili yako ili sauti ya akili yako inapoinuka ikuongoze kwenye vitu sahihi, ikuongoze kwenye vitu ambavyo ni vya maana. Sauti ya sita ni authority figures. Sauti ya watu ambao wana mamlaka kwenye maisha yako. Wazazi, mtu ambaye unamheshimu sana, mchungaji wako, kiongozi wako, bosi wako, mpenzi wako. Hawa ni watu ambao wana mamlaka kwenye maisha yako. Neno lao moja linaweza likakuvunja, neno lao moja linaweza likakujenga. Kwa hiyo unatakiwa kuchunguza baadhi ya vitu unavyovifanya, unavyoviamini, vinatokana na sauti gani. Kuna mtu yeye haamini kabisa kwenye kuwa tajiri kwa sababu baba yake alimwambia Familia ya mtu tajiri huwa inakosa amani. Familia ya maskini ndio inakuwa na amani na upendo wa kweli, kwa sababu na yeye anapenda amani na upendo wa kweli. Amekuwa hayuko bize kutengeneza mafanikio akiwa anaamini kwamba matajiri huwa wanakuaga wanakosa amani, hawalali na furaha, wanalala sijui na bastola, wanalindwa kwenye mageti makali. Nani alikwambia hicho kitu? Kwa hiyo unatakiwa kuchunguza kila sauti inayokuongoza. Nimeshawahi kushuhudia mtu mmoja alikataa fursa ya kwenda kusoma masters kwa sababu mchungaji wake alimwambia elimu aliyokuwa nayo kwa wakati huo bado hajafanikiwa kuitumia. Yule mtu alipoteza fursa ya scholarship ya kwenda kusoma masters, na kuna fursa nyingine nyingi ziliendelea kumpita, na hatimaye sasa hivi yupo mtu tu wa kawaida kawaida, lakini angejichangamkia ile fursa pengine ingeweza kumpeleka mahala pazuri zaidi. Lakini aliamini hahitaji elimu zaidi, anaweza akafanya maisha kwa elimu ile aliyonayo kwa sababu ya kusikiliza neno la mtu ambaye anamuamini na kumheshimu. Kwa hiyo kuna sauti ya authority figures, lazima uchunguze hawa watu wanaokushauri, wanakushauri vitu sahihi, vitu walivyovipandikiza kwenye mawazo yako. Wazazi, walezi, walimu, ni vitu ambavyo vinapaswa kuviamini. Kama sivyo, chomoa hivyo vitu ili uweze kufanikiwa. Sauti ya saba ni sauti ya mwili wako. Mwili huwa una kawaida ya kuzungumza na wewe. Unaweza ukasema, kuanzia kesho takuwa nalala saa 5 na kuamka saa 11. Lakini inafika saa 5 unasema, aise leo na kamovie fulani inabidi nikacheki, hamna noma, nitalala saa 7 au saa 8. Mwili huo unakwambia. Mwili siku zote huo unapenda raha raha, unapenda starehe. Unasema nitaanza mazoezi, mwili unakwambia umechoka, relax. Unasema nitaanza hiki, mwili unakwambia pumzika mtu wangu. Kwa hiyo mwili unazungumza na wewe. Sasa shida ni kwamba mwili wako ukiwa na sauti kubwa kwako, utajikuta unapenda tu mambo ya kula kula, unawekeza sana kwenye kuvaa, unawekeza sana kwenye kupumzika, unawekeza sana kwenye starehe, kwa sababu mwili huo unapenda raha raha. Mwisho wa siku unaharibu hatima yako kwa sababu ya raha ambazo unazipa mwili wako. Sauti ya 8 ni sauti ya nia yako. Nia yako, your will. Lazima nia yako iwe na nguvu. Na jambo la msingi unaotakiwa kulielewa, moja kati ya kitu cha kipekee ambacho kiko ndani yako ni nia yako. Nia yako ni ile your will, udhati wako, kwamba ukisema hiki kitu nakitaka, nia yako ikiwa na uthabiti kwamba unakitaka, unakuwa na uwezo wa kukiendea. Sasa hatari ni kwamba watu wengi nia zao ziko dhaifu. Anaweza akasema kuanzia mwezi huu nitakuwa ninasoma vitabu, nitakuwa nina tumia pesa zangu vizuri, nitakuwa nahakikisha nawekeza kwenye kujitafuta na kupata maarifa, lakini baada ya muda mfupi hivyo vitu vyote anaviacha. Kwa nini anaviacha? Kwa sababu nia yake sio thabiti. Mtu wa Mungu, kuna vitu vinne viko ndani yako, lazima uvielewe. Una will ambayo ni nia, una hisia, una feelings na una thinking capacity. Hivi vitu ni vitu vya msingi sana. Nitafanya session of course kuvielezea hivi vitu vinne vya msingi. Hivi vitu ukiweza kuvishibisha, ukaweza kuvilisha vitu sahihi, vitakuongoza kwenye maisha ya mafanikio. I hope nitakuwa nimekusaidia kwa sehemu fulani kwenye hii episode. Hakikisha unawekeza kwenye aina za sauti ambazo zitakusaidia.